WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
Kualike sana kwenye Wanawake Live kwa hisani kubwa kabisa ya QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, WiLDAF Tanzania, Family Dent. Na kwa upande wangu napewa muonekano na Rose Brazilian kwa upande wa nywele, pamoja na leo nimevalishwa na Angel Boutique ambayo iko pale Mikocheni kwa Mwalimu Nyerere. Katika kipindi chetu cha leo, wadau wengi sana wametuomba tufanye special program kulingana na maoni, kulingana na maombi yao. Na hayo yametokana na kipindi cha wiki iliyopita. Kama utakumbuka, tulikuwa na mrejesho wa ile kesi ambayo tulikuwa tumefunguliwa Wanawake Live, Joyce Kiria, lakini Mungu alisaidia kesi ile imefutwa. Tulimuona wakili akielezea kwa upande wa kisheria. Kwa hiyo wadau wamefurahi sana, na mrejesho ni kwamba tunamshukuru Mungu, wote tulikuwa pamoja katika safari na hatimaye tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunakiomba. Lakini pamoja na hayo tulimuona Neema Mwita, mwanadada ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu katika kipindi hiki, ambaye amefanyiwa ukatili mkubwa na mume wake huko mkoani Mara, na tukaweza kumsaidia matibabu katika hospitali ya Muhimbili, hatimaye akaweza kupona. Lakini vile vile tulikuwa na Dr. Mwaka ambaye amekuwa akisaidia, ni msaada mkubwa sana kwa matatizo ya wanawake hasa ya uzazi. Sasa katika kipindi hicho cha wiki iliyopita, maombi mengi kabisa kabisa yanaomba turudie ishu ya Neema Mwita. Kwanza watu wengi wamefurahi sana kumuona amepona, ana furaha, na wakaomba kama inawezekana, kama hatutajali tuweze kurudia hiyo programu ya Neema Mwita. Basi na sisi tukasema, jamani, sisi tuko hapa kwa ajili yenu, kwa nini tusirudie kama nyinyi mnapenda kuona na kusikia habari za Neema Mwita? Kwa hiyo ninaenda break kidogo, nikirudi ni simulizi kwa undani kabisa, kinaga ubaga, jinsi ambavyo tulikutana na Neema, namna ambavyo tulianza naye safari mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu aliweza kumjalia akapona, na hivi ninavyozungumza yuko kwao mkoani Mara akiwa na afya nzuri kabisa, anaendelea tu na matibabu, lakini tuseme ni kwamba ameshapona, yani yaliyobaki ni majeraha madogo sana, na atarudi tena hospitali, lakini sehemu kubwa ameweza kupona. Kwa hiyo usiende mbali, tunarudi tuweze kukusimulia kwa undani. Sasa tunaanza kipindi cha leo, na kama nilivyokufahamisha ni kwamba wadau wa familia ya Wanawake Live wamefurahi sana kumuona Neema amepiga hatua kubwa ya kuweza kupata matibabu na amepona, na wengi waliomba kama haijalishi wala haiathiri chochote, kwa nini tusingerudia tukawaeleza kwa undani kuhusiana na safari ya huyu dada Neema Mwita. Kwa hiyo sasa ndio tunachoenda kukianza hivi sasa, na nikukumbushe tu kwamba tunaanza mwanzoni jinsi ambavyo tuliweza kukutana na Neema Mwita kule hospitali ya Musoma akiwa nyanga nyanga, yani akiwa anaumwa, akiwa hali yake sio nzuri kabisa. Na nakumbuka hiki kipindi kiliharibika, tulirekodi vizuri, lakini kama unavyojua mambo ya kiufundi, zile tepu zikaharibika. Kwa hiyo tukawa na material kidogo sana, lakini haijalishi, kwa sababu leo tunachofanya ni kujaribu tu kukuonyesha hali yake ilivyokuwa, sio mbaya sana. Ila nikuombe tu kwamba jamani, picha za kwanza sio nzuri, zile za Neema, alikuwa ameharibika sana maeneo ya kifuani. Kwa hiyo nakuomba kama unaogopa picha hizi mbaya, basi usiziangalie. Lakini kwa wewe ambaye unaweza kujikaza, basi angalau kwa ufupi uweze kuona huyu mwanadada tulivyotoka naye huko mbali, kwa ushirikiano wa Wanawake Live na familia ya Wanawake Live, kwa maana ya wewe ambaye umekuwa ni mtazamaji wa kipindi. Hebu tuende tukatizame tulivyokutana naye katika hospitali ile ya Musoma.
Kuna wakati wa kulia, wakati wa kuomboleza, wakati wa kusema Mungu wangu mbona umeniacha? Maana hakuna wakati mgumu kama
Najua hii pesa nikikupa utaitumia siku mbili tatu itaisha.
Tutaenda naye dukani.
Lakini anaweza kutoka.
Watu tunatoka naye.
Ehe, lakini hii pole yangu ni kidogo sana. Kidogo sana, lakini naamini unaweza kupata simu ya bei rahisi kabisa ambayo inaweza kukusaidia kuwasiliana na Watanzania wengi na ambao wako nje ya nchi na walio ndani ya nchi, na mtu yeyote. Najua wengi sisi ni familia moja, wataweza kukusaidia ukapata zaidi ya hii. Ehe, kwa hiyo sister, utanisaidia.
Haina shida, tutaenda naye. Tutaenda naye mjini na
Nakuomba sana, yani simu, tafuta simu tu ya bei rahisi, alafu na line. Nikishapata nitumie namba yako, alafu mimi hiyo namba nitawapatia wadau wangu, familia yangu ya Wanawake Live, ili sasa waweze na wewe kuwasiliana na wewe, alafu kutokea hapo tuendelee kuangalia namna ya kuweza kusaidiana zaidi. Sawa eh?
Sasa nilikuwa naomba kuuliza kwamba hii simu nikiipata tunaenda kuinunua, je, namba zako nitazipataje ili niziweke kwenye simu?
unasikia? Si uko na mimi. Mimi mwenyewe niko mwanaharakati vile vile.
Namba yangu utapata.
Niko kwenye huo huo mkakati wa kuzuia utaipata.
Yaani namba yangu sio shida, namba yangu unaipewa hapo hapo. Nitafurahi sana tukianza kuongea ukaniambia hii ni namba yako ya simu.
Haya, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Asante.
Uendelee kuwa na moyo huo huo na uendelee kuwa pamoja nami ili niweze kupata msaada zaidi.
Kama ulivyoweza kujionea, baada ya kuweza kukutana naye pale hospitali, tuligundua kwamba anahitaji msaada mkubwa, na tukafikiria tumsaidie kile kidogo tulichonacho ili aweze kukitumia kiishe, au tuwe na mbinu mbadala. Kwa hiyo tukagundua kwamba kwa nini tulichonacho tusiweze kumwezesha awe na simu ambayo hata tutakapokuwa tumerudi Dar es Salaam tutaweza kuwasiliana naye, lakini pia wale ambao wataweza kuwa wamemuona kwenye kipindi cha Wanawake Live na wakaguswa na swala lake na huenda wangependa kuwasiliana naye, wakaweza kuwasiliana naye moja kwa moja. Ndipo tulipojikakamua tukaweza kumpatia kajisimu. Kajisimu, nasema kajisimu kwa sababu sio simu hiyo, ni kajisimu tu ili mradi aweze kupata mawasiliano. Kwa hiyo tukampatia simu, na baada ya hapo tulivyorudi zetu Dar es Salaam tukaendelea kufanya naye mawasiliano. Katika mawasiliano yetu yeye aliendelea kutujulisha kwamba bado anaumwa, bado hajaweza kupona, na hospitali wamemwambia kwamba wanampatia rufaa ili aweze kwenda hospitali kubwa. Changamoto ni kwamba alikuwa hana uwezo, hana ndugu, hana yeye mwenyewe uwezo wa kuweza kwenda hospitali yoyote kubwa, aidha Bugando au Muhimbili Dar es Salaam. Kwa hiyo ndipo ambapo sisi tuliendelea kuwa naye bega kwa bega, tukaweza kumwezesha nauli ya kuweza kufika Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kuja hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa nikupeleke moja kwa moja ungane nasi. Baada ya kumwezesha kufika Dar es Salaam, tukaenda kumfuata kituoni, tukamchukua, tukaenda zetu mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Karibu ungane nasi.
Yaani mimi tangia kipindi kile ulivyoondoka pale hospitali ukaniacha, sikuendelea kupata huduma yote. Labda huduma niliyokuwa naipata pale ni kuosha kidonda basi nabaki nimekaa. Maana walidai kwamba kidonda hiki kimechukua muda mrefu, hawakiwezi na kiko kwenye moyo.
Kiko kwenye moyo?
Eti hizi sehemu ni za moyo. Kwa hiyo hawana utaalamu wa kukata nyama, wakabandika na kuniachanisha shingo. Na kila kunavyokucha hili shingo linashikana, mdomo unapinda, linazidi kuvuta. Sasa wakadai kwamba hawana huo utaalamu.
Lakini vipi wakati ule tuliwaambia watu wajaribu kukusaidia, ulipata pata mchango? Ulipata misaada?
Kwa kweli kwa kipindi kile siwezi kukataa mchango wa kura kufanya nini, nilipata hata kununua vidonge nini, yani madawa madogo madogo nini, nilipata, siwezi kukataa. Mbele za Mungu nilipata. Sema tu maisha ya mkoa Mara yalivyo magumu.
Na wewe kama hivyo hali yako hata huwezi kufanya shughuli.
Shughuli yoyote.
Wewe.
Yaani kwa kweli kipindi kile nilikula kizungu dada, sikatai, hata nyama nilikuwaga naiona tu buchani, lakini kipindi kile nikawa tu nikaanza kula tu vizuri.
Okay. Sawa dada.
Kwa kweli mimi dada, hiki kidonda kinaniumiza sana. Kinauma halafu kinakuwa kama vile kuna nyundo inadunda hivi. Kwa mfano kama nikiwa na njaa, nasikia sehemu zote zinavuta.
Sasa kwa nini unakuwa na njaa?
Unaona?
Si unakula ukisikia njaa?
Yaani njaa kwa mfano naisikia nikiwa sina nini, nikiwa bado sijapata chani chakula, yani si kama kwa mfano jana nilivyosafiri, unaona heri ulionitumia, Kananili na nikaondoka, nilipoitoa M-Pesa nikamwachia mtoto shilingi 20,000 kwa ajili ya kununua chakula, anapikia kale kadogo. Yule wa kiume ni mkubwa na umri miaka 13.
Sasa hivi ana 13.
Na ndiye aliyenilea mpaka nimefikia hatua hii.
Tangu upate haya matatizo. Huyu mwanaume wako una taarifa zozote? Huyu aliyekufanyia hivi?
Huyo mwanaume walimkamata na ng'ombe ya wizi. Alivyokuja pale wakaja kunifuata maaskari kwamba niende kumtambua kama ndio yeye. Nilipofika nikakuta ni yeye, nikamwambia kwamba ni huyu. Amekaa mle magereza ndani ya miezi 2. Wamempa dhamana. Ndio amepewa dhamana, ametoka. Sijui aliambiwa au anaenda kuripoti. Mpaka nikipona ndio kesi iongelewe.
Mtazamaji wetu, kama ambavyo umeweza kuona Neema tukiwa naye wakati ametua Dar es Salaam, tukaweza kuzungumza naye mawili matatu katika gari, lakini vile vile tukafika pale Muhimbili tukapata msaada mkubwa kabisa kutoka kwa kitengo cha ustawi wa jamii, lakini na hospitali kwa ujumla, kile kitengo cha tuseme kinaitwaje, mahusiano, ambacho ni PR. Ukienda pale kama unahitaji kutoa chochote kwenye media inabidi uwaone. Kwa hiyo na wao wakatupatia ushirikiano mkubwa kabisa. Yote kwa yote ilikuwa ni katika kushirikiana kwa pamoja WanawakeLive na hospitali ya Muhimbili ili tuweze kuhakikisha huyu mwanadada muhanga wa ukatili wa kijinsia ameweza kupata msaada. Kwa hiyo hatimaye akapokelewa vizuri, akapatiwa kitanda, na baada ya hapo maisha ya matibabu yakaanza, na tukawaletea ndani ya WanawakeLive nyinyi kama wadau wote kwa pamoja tukaanza sasa mchakato wa kuendelea kumchangia siku hadi siku ili aweze kupata matibabu, apate kujikimu, kwa maana anahitaji vitu vya hapa na pale vidogo vidogo, na ndivyo ambavyo safari yetu iliendelea. Hebu labda uweze kuona baadhi ya clip au baadhi ya vipindi ambavyo tulikwenda pale Muhimbili katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia anaendeleaje, na bila shaka tuliweza kukujuza ndani ya kipindi. Lakini kwa kuwa leo tunakuletea mrejesho mzima, huenda ukuona ulipitwa, basi ni zamu yako.
Mateso niliyoyapitia dada, maana usingefika Musoma kuniona, ina maana ningekuwa nilisha kufa. Maana nilikuwa sasa nimechoka na hali. Lakini kwa uwezo wa Mungu ulipotembea ukafika ukaja ukaniona, mpaka sasa umenisaidia, nimefikia hatua hii ambayo nilikuwa siamini ndugu yangu.
Maskini.
Sikuamini kabisa. Hata juzi leo daktari ameniuliza dadako amekuja? Nikamwambia hapana, alinipigia simu kwamba amesafiri, anaweza akafika leo au kesho. Akaniambia akija unaendelea vizuri tu, tutakuandikia dawa. Akaniuliza una hela ya kununua dawa? Nikamwambia hela ipo, na akaniambia uzingatie kula sana, kidonda hakiponi kwa dawa tu pamoja na lishe. Nikamwambia kula ninakula, kula ninakula kwa kweli. Maana yule dada mimi nilimueleza, akaniambia kwamba wewe nafuu ule upone, mengine hayo sasa hata yatafuata baadaye. Basi.
Lakini watu wamekuchangia eh?
Yeah. Maana siku hiyo ninaenda feta nilitoa shilingi 375,000 kwenye Tigo.
Watu wamekuchangia jamani.
Unaona. Nikatoa, nikaenda nikalipia shilingi, walidai 150,000, wakadai kwamba inatakiwa pungufu iwepo shilingi 30,000. Kwa hiyo nikalipia operation hizi, yani zinahesabika ni mbili, shingo pamoja na kubandika hapa. Nikalipia 120,000. Unaona. Kwa hiyo zingine nilivyotoka kule kwa ajili ya kura na nini, sasa hivi nimeshikilia laki hii moja niliyosimama nayo dadangu.
Lakini hiyo pesa yote si michango ya watu?
Ni michango ya watu.
Kwa sababu mimi
Na kwenye Voda kuna shilingi 141,000 sijaitoa. Ipo dada. Ni michango ya watu.
Na mimi na shilingi 100,000. Kuna dada huko Marekani alinitumia 100,000, si nilikwambia? Kwa hiyo na hiyo ukiichanganya hapo siku zinasogea.
Uliniambia dada. Ndio dada.
Siku zinasogea.
Joyce, sijui Mungu atakubariki kwenye nini katika kazi yako. Sijui dadangu.
Maana nilikuwa nikifikiria nilivyotengwa, ina maana ndugu walinitenga wakiona kwamba nimesha kufa. Lakini wewe kwa vile ambapo huwezi ukatupa kitu kinachoonekana, ukaona kwamba ngoja unisaidie, basi. Yaani mimi ninakuombea kabisa katika kazi yako. Mungu akusaidie, akurehemu, uendelee.
Nashukuru dada, maombi yako ndio msaada mkubwa kwangu. Tunaendelea na kipindi chetu leo, tunakupatia mrejesho kwa undani kabisa kwa kina kuhusiana na Neema Mwita ambaye watu wengi wameomba kuweza kusikia yalimkuta yapi, nini kiliendelea na mpaka akafika pale, kwa sababu wiki iliyopita tulikuwa na mambo mengi ndani ya kipindi akiwepo yeye, lakini wengi wakaomba, jamani, kwani tusingeweza kumsikia kwa undani? Yaani tumsikie kwa nukta, kusiwe na mambo mengi ambayo yanaweza kutupeleka haraka haraka. Na tukaona ni jambo jema kwa sababu kwa kweli kuweza kumtoa mtu katika hatua moja kwenda hatua nyingine sio kazi rahisi. Kwa hiyo kwa kuwa na nyinyi ndio mliofanya hiyo kazi, tukishirikiana pamoja tukaona tuna kila sababu ya kuweza kuwafanyia mrejesho huo. Basi sasa hivi tunaendelea ya kwamba baada ya Neema kufika pale na kupatiwa kitanda, akakaa baada ya siku kadhaa, hatimaye akaweza kufanyiwa operation au upasuaji ambapo shingo yake ilikuwa imeganda na eneo la kifua. Madaktari bingwa kabisa wa pale wakaweza kumfanyia upasuaji na hatimaye akaanza sasa kuuguza vidonda. Na sisi kama kawaida tulikuwa tukifika kwa ajili ya kuweza kumtizama anaendeleaje, na kuendelea kuwahimiza wanafamilia WanawakeLive tuungane pamoja kumsaidia ili aweze kupata walau chochote, alipe madawa, aweze kujikimu. Na kweli tulikuwa pamoja. Hebu tumsikie. Nimefurahi kukuona, nuru inazidi kuongezeka. Sasa hivi umepona, hata nasikia vizuri kukushika hivi. Kwani unaumia?
Hapana.
Umepona?
Ndiyo, namshukuru Mungu sana kwa hatua niliyofikia. Kiasi nilichokuja nacho kwa kweli nilikuwa sijitambui, nilikuwa na hali mbaya sana. Lakini kwa sasa jinsi nilivyofikia, nimefika hapa, nimepata huduma ya kutosha, nahudumiwa vizuri, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu na pamoja na wananchi wote walionisaidia mpaka kufikia hatua hii. Ndiyo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi nini hasa kimebaki? Yaani tatizo liko sehemu gani hasa?
Kwa sasa tatizo limebaki shingoni, nilivyobandikiwa ile ngozi lakini imebanduka imetoka, pamoja na mkono wa kushoto kikwapani. Ulivyo palivyokuwa pameshikana walivyoachanisha. Kwa sasa bado vidonda havijapona, maana naendelea na mazoezi, lakini nashukuru Mungu mkono unanyanyuka vizuri na shingo linazunguka linapanda juu kwa kila njia zote. Kwa kweli nashukuru sana dada Joy kwa msaada mlionipa Watanzania wote, nashukuru sana. Ingekuwa hivyo kuanzia zamani, kwa kweli ningekuwa nimeshapona. Mungu awabariki sana.
Usijali. Madaktari wanasemaje sasa kwa sababu hiyo nyama imebanduka ya shingo na kwenye kwapa kama unavyosema?
Madokta wamepita. Jibu nililoambiwa, nimeambiwa kwamba ilikuwa inatakiwa tuende operation wawili, lakini anachukuliwa mwenzangu. Mimi nimeambiwa kwamba wiki ijayo nijiandae kwenda operation kufanyiwa tena.
Kufanyiwa tena?
Ndio, wanakata tena nyama sehemu nyingine wabandike shingoni na hapa kwenye kikwapa.
Vipi pale walipotoa nyama mwanzoni kwenye paja pameshapona?
Ndiyo, nashukuru Mungu pale walipotoa pamepona, panaanza kukauka, maumivu unasikia, lakini sio kama maumivu kwamba ya kusababisha nikae kitandani. Hapana, na zoezi nafanya kama kawaida, naendelea vizuri sana. Ndiyo.
Hongera sana kwa kweli, mimi nimefurahi sana kuona unaendelea vizuri, na imani hata Watanzania wanaotazama kipindi hiki wamekuwa wakifuatilia, wamekuwa wakichangia, wengine wamekuwa wakija hapa, wote tukiwa na lengo moja la kukuona ukiwa umepona.
Hii kazi hauwezi ukaifanya peke yako as a Joyce kama Joyce. Wanahitajika watu wengi kuweza kuunganisha nguvu za pamoja kukabiliana na haya matatizo. Kwa hiyo mimi binafsi kwa uwezo wangu, kama nilivyokuandika katika Instagram, nikamwambia binafsi mimi sina pesa, lakini nina idea, unaona, na kuna watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa nitajaribu kuzungumza nao wao kwa nafasi zao ni kwa jinsi gani wanaweza wakachangia kwenye hili. Kwa hiyo namshukuru Mungu, baadhi ya watu, baadhi ya media mbalimbali nikajaribu kuzungumza nao na kuwasiliana nao, wakaitika kwa pamoja, na kila mtu alikuja katika nafasi Tofauti tofauti na kwa muda tofauti tofauti, na wao kwa kiasi chao wakaweza kulizungumzia hili swala. Nashukuru Mungu, dada yetu hadi sasa hivi ninavyokuambia anazidi kupata misaada mbalimbali kutoka kwa jamii.
Vitendo vya ukatili kwa kweli sio vizuri, vinatakiwa tuanze kuvikemea kuanzia ngazi za chini huku ndani ya familia kabisa, huku chini hao watoto wanapokuwa kuwa kama akina Abasi hivi, ndio tuanze kuzungumza nao kuanzia huku chini mpaka tunapopanda huku juu. Nadhani hilo eneo linaweza likafanikiwa na kutambua majukumu ya kijinsi na ya kijinsia kwa jamii, na haya yote ni kutokana tu na swala zima la rasilimali na mfumo dume ambao tuliokuwa nao ndio unaosababisha hizi changamoto zikajitokeza na kusababisha ukatili huu ukawa unaendelea kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini mimi nimebadilika, na ndugu zangu na wenzangu ambao wanatuangalia na wanatusikiliza kwa sasa, na wenyewe wanatakiwa wabadilike, kwa sababu ukatili haufai. Ukatili ni kitendo kibaya sana.
Jamani mtazamaji wa Wanawake Live, leo ndani ya nyumba ni mrejesho wa Neema Mwita kwa undani zaidi, kwa kirefu zaidi, na hayo ni mapendekezo na maombi yako wewe kama mdau ambaye ulijitoa kumuombea, ukajitoa kumchangia chochote, na ulivyoona wiki iliyopita amepona, yuko ana furaha, ukaona aka kwani kitu gani jamani? Hebu turudie na turudie na turudie, tujifurahishe wenyewe, tufurahi kuona kwamba tumeweza kumsaidia, tumeweza kumpigisha hatua Mtanzania mwenzetu, lakini zaidi sana tuhimize na tutokomeze vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya jamii yetu. Kwa hiyo sasa hivi naomba sasa nilete kile kipande kingine cha Neema Mwita akiwa hospitali, lakini sasa akiwa amesha tuseme almost anakaribia kabisa kupona, akiwa amepata na ruhusa kabisa, japokuwa ameambiwa aende akajiuguze arudi baada ya miezi miwili, lakini jamani kwa jinsi ambavyo umeona kule tulikotoka na mpaka hapa, mimi naona amepona kabisa, japo kuna hivyo vitu vichache, lakini kupona hapo shoga amepona. Karibu uweze kumsikia.
Kwa kweli mimi nashukuru sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa watu wote wananchi. Natoa shukurani zangu kwa hatua hii niliyofikia. Namshukuru Mungu na ni kwa neema yenu wananchi kuwa pamoja nami. Kwa kweli hatua hii niliyofikia hata mimi ni hatua ambayo nilikuwa siamini. Sikuamini kama nitafikia hatua kama hii. Lakini kwa maombi yenu na misaada yenu nashukuru sana mpaka nimefikia hatua hii. Kwa kweli mimi naendelea vizuri. Jeraha kubwa nililokuwa nalo ndani ya kifua limepona. Naendelea vizuri, yani naendelea vizuri sana, nafanya kazi, nainama, nafanya nini, unaona. Na ambapo ni hatua hiyo nilikuwa sina hiyo hatua wala nilikuwa sikai. Kwa kweli ninafurahia sana, nafikiri hata ndugu wananchi mnaniona hata kama sikuamini kama hata na mimi nitasuka yebo yebo, lakini kwa sasa nimesuka, nashukuru sana. Kwa kweli mimi naendelea vizuri, nimepewa ruhusa ya miezi miwili. Inatakiwa kuwasili hapa tarehe 6 mwezi wa 11. Sio kwamba nimepona kwamba labda nimemaliza matibabu, bado naendelea nayo. Ni likizo nimepewa fupi kwa matazamio. Ninarudi kuja kurekebisha huu mkono na kikwapa hapa hivi. Wamesema wanakuja kurekebisha, lakini shingo na kifuani nimeshapona. Nashukuru Mungu sana, sina jeraha lingine tofauti na haka kalikobaki hapa kwenye kikwapa kidogo. Wananchi mimi nawashukuru sana ndugu zangu kwa msaada mikubwa mlioitoa na maombi yenu mlioniombea mpaka nimefikia hatua hii. Nina faraja kubwa kwa kweli, sina cha kuwalipa. Ninaomba Mungu awazidishie pale mlipokuwa mnatoa na maombi yenu mliokuwa mnanipigia ili mimi niweze kupata uponyaji. Mungu awabariki sana. Ndio mimi Neema mnayeniona, yule ambaye mlikuwa mnasononeka, nipo kitandani hata siwezi kusimama wala siwezi nini, lakini leo nimekaa, ninacheka, ninageuza shingo, yani nina furaha kubwa mno. Kwa kweli mngeingia ndani ya moyo wangu, mungeniona furaha nilionayo, lakini mimi ninawaombea sana tuwe pamoja. Naenda kuwaona watoto, nafikia Bunda, sifiki Musoma, ila kule Musoma ndani wala nyumbani kwetu sijui kwa nani, sina mpango wa kufika huko.
Kwa nini labda nyumbani kwenu una wazazi wewe na ndugu zako labda wa kuzaliwa, ukiacha mwanaume ambaye alikufanyia kitendo kama hichi?
Ndiyo, wapo ndugu, lakini mama yangu hakunijali kwa jinsi nilivyokuwa. Mama alinitelekeza, hakunikumbuka hatua niliyokuwa nayo. Ndugu wananchi, mlikuwa mnasononeka, wengine mnalia, lakini mimi mzazi wangu hakunisamini kwa hilo. Mpaka nimefikia hatua hii, mama hanijui kwamba nikoje, mama hanijui kwamba nimefikia hatua gani. Mimi kinachonisononesha ni kile kwamba kwa nini hakufika hata kuona kwamba ngoja nifike nimuone mwanangu ana hali gani alafu aniache. Kwa nini hakutaka hata kufika?
Niko hospitalini naumwa, ndio sasa akauza na mji na kuondoka moja kwa moja aende mbali. Kwa mimi hicho ndicho kinanisonesha kwa nini hata kufika anione mimi kwamba mwanangu ameungua hivi na hivi. Basi ikawa tu ni picha, watu wakija kuniona, watu wanafotoa picha hivyo, labda ananisikia hivyo kwenye vyombo vya habari, lakini mama hakukanyaga kuja kuniona, ina maana yeye ndiye angefika pale roho ikakatika.
Mi lakini naomba wewe ni Mkristo na unamwamini Mungu na umekuwa ukisisitiza sana kwamba unamuomba Mungu. Siku zote katika vitabu vyetu tunaambiwa tusamehe 7 mara 70. Mi naomba nimwombee mama msamaha. Na unapokwenda usisite kumtafuta mama umuone na kuomba kwa hisani yako. Na mimi mwenyewe natamani Neema, natamani nije kule Musoma nimuone mama yako anafananaje, nimsikie anasemaje, kwa sababu ni kitu ambacho akiingia akilini mwanamke, mama, mtoto apate shida kubwa kama hii alafu usije kumuona.
Asante, mimi nashukuru sana kwa hivyo ulivyosema kama dadangu mkubwa. Sawa, nimesikia, nitarudisha moyo wangu, nitafanya yote ulionishauri. Asante.
Haya, hiyo ni kwa upande wa mama. Kwa upande wa mume wako huyo aliyekuchoma, una plani gani?
Kwa kweli kwenye upande wa mume wangu, kwa kweli hapo sishauriki. Yaani ni kitu ambacho sirudi, naomba dada wananchi wanisamee, kwa kweli hapo sirudi kabisa. Hata kama labda Yesu ashuke, hata kama Yesu akishuka nitasema kwamba Baba nisamee, kwa huyo mwanaume sirudi. Maana nimevumilia mengi sana kwa yule mwanaume.
Sikia.
Amenipiga, mimba zinatoka, navumilia.
Wewe. Kwa hiyo ngoja kwanza, kabla ya kuchomwa, kwa hiyo ulikuwa unakungutwa, unapigwa.
Nilikuwa napigwa mara ya kwanza, amenipiga mimba imetoka, inayomfuata huyo mtoto wangu wa miaka 10. Akarudia tena nikabeba mimba ya miezi 5 akanipiga ikatoka. Tena hata hatua hii ananichoma, nilikuwa na mimba ya miezi 4 ikatoka.
Ulivyochomwa ulikuwa na mimba?
Ya miezi 4. Ilipofikisha miezi 6 nikiwa pale hospitalini Musoma, ile mimba ikatoka. Je, mwanaume kama huyo bado nina imani naye? Kwa kweli mimi kwa kweli hapo sirudishi moyo wangu kiujumla.
Mama fanya kazi kwa bidii zote ili watoto wale pia wende shule, lakini malipo yake apigwa na kunyanyaswa, hana maamuzi katika jamii. Haki sawa, majukumu kwa wote, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe, vifo vya wazazi, saratani itokomezwe, huduma za afya ya uzazi ziboreshwe. Wanawake, wanawake,
Wanawake
wanawake, wanawake.
Jamani, kwa furaha kabisa ninashukuru, ninafurahi kuona hicho kipande ambacho tumetoka kukiona ni cha matumaini. Mwenyewe amefurahi, na kwa kweli kama ulivyoweza kumsikia, yani anakataa kabisa. Kuna watu huwa wanamtania tulivyokuwa tunapita naye njiani, wanasema wewe unarudi kwa mumeo wewe. Akasema hapana, hata Yesu akirudi atamwambia Bwana Yesu naomba unisamee, kwa huyu mwanaume siwezi kurudi. Na mimi nikamuunga mkono kwa majeraha yale, hapana, sio kwa ukatili huo mpaka urudi kwa huyo mwanaume. Labda wanaume hata kama wameisha hii dunia, bora ukae hivyo na bora ikae. Haya basi, baada ya hapo jamani, tukajifungasha zetu. Mwanadada akawa ameshapewa discharge, anatakiwa aende akapumzike, baada ya miezi 2 arudi hospitali. Kwa hiyo kama unavyojua, mimi ndio nilimtoa huko Musoma kwao Mara, na nilipomleta mpaka Muhimbili nilisema jamani, mimi ndio ndugu yake, maana hakuwa na ndugu, hakuwa na mtu yeyote wa karibu wa kuweza kuelezwa chochote endapo kitatokea nini wala nini. Kwa hiyo mimi ndio nilijikabidhisha pale, mtoto wa Kiria, mwanaharakati mwenyewe, wa kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia, mpenda maendeleo ya wanawake. Basi kwa hiyo ikabidi sasa nije na bibie mpaka kwangu, tukaweza kukaa hapa siku 2, tukafanya na kipindi chetu cha Wanawake Live sasa ndani ya studio zetu hapa. Bibie kwa kweli tukamfanyia na makeup na kwambia, akapendeza, akabadilika, watu wakawa wanashangaa, ndiye yeye siye? Ndio yeye jamani. Hebu sasa tumalizie na hiyo sehemu yetu ya mwisho. Lakini baada ya hapo tukaenda Ubungo kumkatia tiketi, ambapo ilikuwa sasa ni aanze safari ya kurudi kule Mara akawaone watoto wake, lakini pia aweze kuendelea na maisha kama kawaida, wakati sisi tunajipanga sasa na masuala mengine ya kuendelea kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia. Karibu sana.
Naomba nimkaribishe kwa mara nyingine tena baada ya kumsikia tukiwa kule hospitalini. Neema, karibu sana, naomba utoe sauti sasa, sauti ya uhai. Mambo vipi?
Mambo poa.
Ndiyo, naona kweli mambo poa. Umependeza mtoto, kumbe ni mrembo hivyo.
Asante sana.
We ni mrembo balaa. Ndio maana uliambia mume wako alikuwa na wivu, alikuwa na kila sababu ya kuwa na wivu shoga yangu.
Asante.
Okay, hapa tu tungependa kujua watoto wako vipi, una watoto wangapi na wako shule au inakuwaje?
Mimi na watoto watatu. Wa kwanza ana miaka 13, anayemfuata ana miaka 10, mwingine ana miaka 4. Kwa kweli mpaka sasa hatua hii wanangu hawapo shule. Maana walipokuwa wanasoma, nilipopata janga hili watoto nao walitoroka wakanifuata. Na mpaka hapo nafikia hapo, Mwanamke Live unakuja kuniona, kunisaidia. Wanangu nilipeleka kwa rafiki yangu wako Bunda.
Wako Bunda.
Bunda kwa rafiki yangu.
Hawasomi?
Hawasomi.
Okay. We vipi, ungependa waendelee na shule?
Yaani kwa kweli mimi nilikuwa napenda waendelee na shule ili waweze na wenyewe maisha ya baadaye waweze kuwa wamejikimu na maisha.
Okay. Ya, lakini kama nilivyokusisitiza, inabidi wewe kama mama pia uweze kuwa ngangari. Sasa hivi umeshapona, uweze kujua utafanya shughuli gani ili uweze kuwaendeleza. Sasa hivi tunaweza tukatafuta namna ya kuweza kuanzisha shule, lakini ujue kabisa ni jukumu lako sasa kama mama. Si umeshapona?
Ndiyo, nimeshapona.
Kwa hiyo wewe ujue utawaendeleza namna gani.
Ni kweli hilo liko sawa. Nashukuru.
Kama wadau waliweza kujitokeza Neema kukusaidia umepona, na imani hata watoto kwenda shule wapo ambao wanaweza pia kujitokeza na kuwasaidia, aidha wenye mashule wenyewe au wadau tu wengine ambao wanaweza kuwalipia ada, kuwalipia uniform na kadhalika. Na si wenyewe kama Wanawake Live tukiwa ni wadau mojawapo. Naweza kusema kwa kirefu sasa, hiyo ndio kisa kizima cha Neema Mwita, na kama ungependa kumpa pole, kumpa hongera kwa kupona, pole kwa maswaiba yaliyomkuta, basi namba zake ni hizo hapo, tayari yuko kwao kule. Ongea naye, endelea kumfariji, endelea kumsalimia na yeye aweze kusikia ana ndugu, maana kama ulivyomsikia anasema ndugu zake wote wamemkana hadi mama yake mzazi. Lakini mimi nasema hizo ni changamoto za maisha. Neema, tuko pamoja na wewe, Watanzania, jamii yote, usijali, tuko nyuma yako. Kama tumeweza kukuuguza mpaka umepona, sasa hivi uko vizuri, unafurahi, basi jua sisi ndio ndugu zako. Na pia nina imani ndugu wengine huenda huwezi jua, mila nazo zinachangia, kama tulivyoweza kusikia kwamba mila ile ni ngumu. Mtoto wa kike anaporudi, chochote kikitokea, ina maana unatakiwa kurudisha mahari, zile mali zote. Katika mazingira ya kawaida unaweza ukaisikia ukaona ni kitu cha kawaida, lakini hata kama ni wewe ungeweza kumkana mtoto wako. Kwa hiyo tunaposema mila na desturi nazo zinachangia mambo ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ndio kama haya ambayo tumeyaona kwa Neema Mwita, kwamba mama yake akashindwa kabisa kumuuguza mtoto akihofia sasa huyu mtoto akifa inakuwaje, nitatoa wapi wale ng'ombe wa kuwarudisha na kadhalika. Yeah, basi jamani, mimi niseme tu nashukuru sana kwa kutupa company ndani ya Wanawake Live katika kumwezesha na kumuuguza dada yetu Neema Mwita. Nina furaha kubwa sana ambayo haina kifani wala haina mfano, na imani na nyinyi pia mmefurahi sana, ndio maana mliomba hiki kipindi tukirudie, na tumeweza kukirudia, bila shaka mmefurahi. Sasa hivi twende tukasikia habari za dondoo za afya kutoka kwa JJ Mwaka, dokta wetu kutoka kule Forward Plan Clinic pale Ilala Bungoni. Lakini kikubwa ni shuhuda jamani. Shuhuda ambazo tumeweza kuona mfululizo wa kina mama ambao wameweza kupata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Na nikutie moyo, kuna wengine ambao wanasononeka, huenda labda wameenda na hawajapata. Mimi niwaambie hizo ni changamoto jamani. Tunafahamu kabisa hata pale Muhimbili na katika mahospitali mengine si wote wanaoenda pale wanarudi. Si mnajua hilo? Kwa hiyo usikate tamaa kwamba huenda nisipone, huenda nini. Jaribu, kitu chochote ni kujaribu, kwa sababu tumeona wenzetu walijaribu na wamefanikiwa. Sasa katika ile safari au ile ziara nilikutana na mwanamama ambaye ana huzuni kubwa sana, amebeba machungu ya wanawake walio wengi wanayokutana nayo katika jamii ya masimango pale ambapo hawapati watoto, manyanyaso, mateso, wanatengwa na hata hao wanaume wenyewe kisa hawajapata watoto. Huyu ndio yuko katika hiyo situation sasa hivi, anahitaji msaada wetu, anahitaji zaidi msaada wa Dr. Mwaka. Hebu tumsikilize na nitamuombea sana sana Dr. Mwaka aweze kumsaidia. Karibu sana Latifa, karibu sana. Mambo?
Poa.
Ehe, hebu tuambie wewe ulikuwa unasema na wewe utaenda Forward Plan. Una tatizo gani?
Kizazi kinanisumbua
Kusumbua kwa muda gani?
na miaka mingi tu, tangia 2001. Kwa sababu nimemzaa mwanangu bahati mbaya wa kwanza, nimemzaa tangia 2001, kwa hiyo sijabahatika tena kuzaa. Mpaka hivi nimekaa na mwanamume miaka 6, nikaachana naye, nikakaa na mwanamume mwingine miaka 2.5. Wazazi akasema huyo hazai ni mkubwa, ikabidi niachane naye na tena. Kwa hiyo basi nikabidi sasa, nikasema mimi na tatizo la kizazi hivi, basi ngoja nishughulikie mimi mwenyewe. Kwa hiyo kila nikipita nimeenda sana kwa waganga, sijafanikiwa. Mahospitali wanasema unaenda kapime, naenda napima mkojo, si dawa, nanigia dawa hii, lakini bado sijafanikiwa kwa kweli mpaka sasa hivi. Ila ndugu zangu wanazaa kama unavyowaona, unaona. Basi nikamwona dadangu naye amesema ameenda kwa Dr. Mwaka, nashukuru amefanikiwa. Sasa na mimi nikaanza kuvutiwa, nikasema ngoja niweke hela, kwa sababu hela zenyewe za kukokoteza hivyo hivyo, nafanya biashara leo inatoka, kesho haitoki. Nikasema ngoja niweke hela na mimi Mungu akinijalia basi nitaenda huko kwa Dr. Mwaka na mimi nikajaribu bahati yangu, kama Mungu amenisaidia nitazaa. Kwa ni kikubwa sana ni kizazi.
Kizazi ndio tatizo.
Yaani kizazi ndio tatizo sana sana sana, kwa sababu unaweza ukaa na mtu mkakorofishana, kabidi akaenda kwa mwingine akazaa. Kwa hiyo yangu inaniuma, kwa nini mimi sizai mpaka sasa hivi? Nawaza, nakonda, nafikiria, wakati mwingine nanenepa, wakati mwingine nakonda, nikasema ni basi ndo maisha yangu. Kwa mimi nilikuwa nasema tatizo langu sasa kubwa ni kizazi tu. Je, ningepata sehemu kama hivyo na mimi nitibiwe, nizae, niwe na furaha. Kwa sababu leo natamani niolewe, lakini nashangaa kuja kuolewa nao sasa inarudi nyuma. Hivi nikiolewa si ndio hata nikutaka, sitaki hata kuolewa. Basi naishi tu hivyo hivyo mwenyewe.
Usijali wala usilalamike sana. Mimi naomba nikutie moyo, inawezekana. Kwa sababu Forward Plan wapo na sisi tutakusaidia ufike uweze kutibiwa. Basi Mungu akijalia utapata mtoto mwingine.
Nashukuru kwa hivyo. Yaani nashukuru sana.
Lini uko tayari kwenda kwa Dr. Mwaka?
Hata kesho.
Hata kesho. Haya basi mimi naomba tukutane kwa Dr. Mwaka.
Asante.
Sawa eh?
Asante sana. Asante.
Haya. Kwa kweli sina la kusema. Huyu mama ameongea kilio cha wanawake wengi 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 sana. Wengi mno. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunashukuru tunaye mdau mkubwa Forward Plan Clinic ambaye anawasaidia wakina mama wenye matatizo kama haya. Tumuombee Mungu. Nina imani wakati mwingine tukikutana na yeye baada ya muda, baada ya kupata matibabu kutoka Forward Plan, atakuwa ana furaha. Atakuwa anatoka machozi ya furaha, tofauti na leo ameongea kwa uchungu sana. Unaona anacheka, lakini sio anacheka kwa sababu anafurahi. Anacheka kwa sababu ana uchungu mkubwa sana. Anyway, sisi tutasaidia kadiri tunavyoweza. Lakini wakina mama tusikate tamaa, inawezekana. Ukisikia sehemu ambazo unaweza kutibiwa, nenda. Hicho ndio kikubwa. Huo ndio ujumbe mkubwa ambao tumeupata katika ziara ya kutembelea waliofanikiwa. Nimekutana na ambao wamekata tamaa, wanahitaji msaada, tuwasaidie.
Wanawake, wanawake, Wanawake Live. Wanawake, wanawake.
Jamani, mpaka hapo tumeweza kukuletea hiyo Wanawake Live ya leo, na kabla sijamaliza, naomba tu nikukumbushe tuko katika kipindi cha uchaguzi mkuu wa kupata rais mpya wa awamu ya 5, wabunge na madiwani, na wanawake wengi sana wameweza kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Tunawapa big up sana, lakini zaidi ya hapo taifa hili linahitaji viongozi ambao wanaweza kuzingatia masuala ya msingi kabisa ya wanawake. Jamani, sio kweli kwamba haya masuala ya ukatili wa kijinsia viongozi wetu hawaoni. Wanaona, lakini wananyamaza. Kwa nini wananyamaza? Ni kwamba hawaguswi au ni kitu gani? Mimi nikikwambia Neema Mwita nilimuona Instagram. Kuna dada anaitwa nani? Mrekebisha tabia. Nikaona nikasema what? Yaani ni mwanamke amefanywa kitendo kama hiki? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa nafasi yangu, kwa sababu mimi nina media, nilifuatilia hicho kitu mpaka nikahakikisha nimefika kwa huyu Neema Mwita, nikamuona na nimemleta hapa, tumepaza sauti pamoja, tumemsaidia tulichoweza kumsaidia. Walai mimi nasema ningekuwa ndio serikali, ningekuwa na uwezo wa kupaza sauti zaidi, yani zaidi ya hapa kwenye media au kwenye TV ningefanya, lakini mmeona juhudi zote ambazo tumezifanya. Maana yangu ni nini? Tusichague tena viongozi mizigo.
Yaani ifike mahali tuwe na viongozi ambao wataweza kufuatilia masuala hasa ya wakina mama, kwa sababu ndio waathirika wakubwa. Wanapoona mambo ya ukatili katika maeneo mbalimbali, basi waje hata na sheria kali ya kusema jamani, atakayefanya ukatili sasa hivi na anyongwe, na afungwe miaka 30 kama wabakaji, ili watu waogope kufanya hivi vitendo. Haiwezekani kila siku vitendo vya ukatili vinazidi kuibuka. Kwa hiyo nawaombeni, tunapoenda kusikiliza sera zao, tuangalie pia ni wapi, ni wakina nani ambao kwanza hawafanyi ukatili kwa familia zao, lakini pili wanaweza kututetea, wanaweza kutupigania, wanaweza kuleta sheria nzuri ambazo zinaweza kuwapa wanawake unafuu katika jamii. Hilo ni moja. Lakini la pili, jamani, naomba niwaambie na niwaombe sana ya kwamba wakina mama wenzangu, mambo ninayoyahubiri hapa hata mimi ninayafanya. Nimekuwa nikisema jamani, hii sio ile karne ya kina mama kukaa na kubweteka na kusubiri baba alete, na kusubiri mume alete, na kusubiri ufanyiwe kila kitu, ukae barazani upige umbea, ukae nyumbani tu ulale, unyooshe miguu, dada unamtuma kila kitu, hata kilichoko jirani na wewe, dada njoo leta hiki, dada nenda hivi, dada rudi geuza. Huna kazi, basi hata kazi za nyumbani zimekushinda na dada unamtaka. Hayo ni maisha ya namna gani? Mume ataacha kukuchoka? Haiwezekani. Kwa hiyo nimesema jamani, tujitahidi tulete sapoti katika familia zetu. Sasa nimekwambia hivyo kwa sababu mimi niko kwenye sasa hivi kwenye kinyang'anyiro cha kampeni za uchaguzi mkuu. Mume wangu ni mgombea, anagombea ubunge huko jimbo la Mwanga kwa tiketi ya Chadema, na mimi nimekuwa naye tangu siku nyingi sana. Kuna wakati alipata matatizo nikaandamana mimi na watoto, na ilikuwa natuma ujumbe kwa wakina mama, unapopata tatizo usilie ndani, usikae ndani ukalia, hata kama utalia kwa uchungu, lakini usiishie kulia. Fanya kitu ambacho kitakuondoa kwenye lile tatizo au kitaweza kukusaidia wewe na familia yako. Sasa mimi sasa hivi mume wangu ana tatizo hilo, yani ana changamoto ya jinsi ya kuweza kuwezesha kampeni zake. Mimi nimeamua kupita mtaa kwa mtaa, mtu kwa mtu, sura kwa sura, face to face, kuomba michango ili waweze kunisaidia mimi kama Joyce Kiria, mke wa Henry Kilewo. Sijui kama unaelewa. Yaani kama mke wa fulani, yani naonyesha kwamba licha ya kwamba mimi ndio nafanya shughuli zangu za kijamii, lakini nyumbani kwangu ni mama, ni mke, na nina wajibu wa kusaidia familia yangu, nina wajibu wa kumsaidia mume wangu. Hiyo ichukue hiyo. Kwa hiyo nimepita huku na kule, japo wengine wananizodoa, wengine wananitukana, wengine yani unajua tena binadamu hawakosi maneno, lakini nia yangu ni kwanza kuambia wakina mama kwa vitendo kwamba lazima tuwe sehemu ya maendeleo ya familia. Leo mume wangu akifanikiwa katika ubunge wake, mimi nitamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata yeye atajua kwamba mke wangu alinipigania sana. Lakini hata akishindwa pia, kwa sababu najua hiki ni kinyang'anyiro na kuna kushinda na kushindwa, bado atajua mke wangu alinipigania, lakini kura hazikutosha. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya huu mchakato ninaouendesha. Tuelewane hivyo jamani. Na naomba nitoe wito kwa wagombea wote, tujue kuna kushinda na kushindwa. Jamani, tusipelekane huko, tusiende kubaya huko, waathirika ni wanawake na watoto. Kwa hiyo tujitahidi, tufanye siasa zetu, tufanye uchaguzi wetu kwa amani, upite, walioshinda washinde, Mungu awasaidie, watakaoshindwa pia tuweze kukubaliana na hali hiyo. Asanteni sana. Naitwa Joyce Kiria Superwoman. Shukrani kwao WiLDAF Tanzania, QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, Family Dent pamoja na Rose Brazilian kwa upande wa unywele wa maana kabisa. Huu unywele nimeuelewa sana this time, na pamoja na Angel Boutique kwa kunipatia huu muonekano wa suti matata kabisa. Matata blue suit sio mchezo. Hii ni international nini? Jamani, asanteni bwana. Maneno nayo mengi kama ngoja ninyamaze mimi. Kwaheri.
Wanawake Live ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. Wanawake Live, live, live. Wanawake Live. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma.
Godoro Dodoma.
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
Na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.